Nimetoa, nimepelekwa kwa Msigwa kule. Kama mama ananunua goli, mimi nani nisinunue?
Kweli? Kizinga ya kweli hayo.
Mama kanunua goli, mimi nani nisinunue? Na wewe uko nyumbani, hata kama una 3,000 goli moja toa. Mimi nimetoa 50,000 goli moja.
Wewe umetoa 100,000.
100,000 mkabidhi Msigwa, chukua 100,000 wapatie wachezaji wetu wakigawana bukubuku sawa tu. Kwani shida iko wapi? Kama kiingilio 2,000, wanabaki nyumbani wanafanya nini?
Kizinga, umeona mikimbio ya Mzize leo?
Nimeiona, sio yeye tu. Wengi, hata Saduni, wewe unasemaje?
Nasoro Saduni.
Saduni yeye.
Kina Nado.
Wote, hata Hamza.
Yeyote
Yeyote amecheza vizuri aliyepata nafasi. Niwaambie Tanzania, mna tatizo la kuwa mnachagua mchezaji mmoja akiwa siku hiyo hana mchezo mzuri, unamchukua, unaposti, unafanya hivi. Acheni hayo mambo. Sasa hivi tuko kwenye utaifa, mchezaji yoyote aliyechaguliwa ni mzuri, lakini kuna nyakati mchezaji anakutana na wakati mgumu. Ndio maana unaona siku ya kwanza man of the match alikuwa Fei, mara ya pili man of the match Mudathiri, mara ya tatu Clement Mzize. Kwani hao hawakuwepo ndani ya uwanja? Walikuwepo. Kwa hiyo acheni hayo mambo, tuko kwenye utaifa kwanza. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametulia na angalia fedha anazotoa yeye zinakwenda kihalali, wachezaji wanapambana. Maybe zile pesa angezitoa akazipeleka hata kwenye Wizara ya Kilimo, angepeleka sehemu nyingine, lakini anatoa kwa ajili ya kuwapa wachezaji, kuwatia moyo, kuwapa nguvu. Na wewe tumika katika kuwatia moyo wachezaji. Mimi sipendi kama nahodha wa mashabiki, sipendi kuona unachukua picha ya mchezaji fulani unapost kwamba hakuwa na kiwango bora. Umeelewa bwana? Ila nilichokipenda zaidi ni kuona thamani ya Clement Mzize inaongezeka kutoka kwenye pale ilipokuwa mpaka kufika bilioni 9.8.
Kizinga, umepigaje hapo?
Eh bwana, ndio hivyo, thamani imeongezeka.
Kutoka
Na tuwaambie mawakala, mameneja wa wachezaji, acheni kulazimisha biashara.
Wanadai mnawabania.
Kama mali iko chini ya mikono yako, kuwa mpole mama. Huyu mchezaji hukumzaa wewe, hukumtoa kule kwenye bodaboda kumleta hapa alipofika. Usitufokee, tulia hivyo hivyo. Sio, umeelewa? Wachezaji wote wa Kitanzania sasa hivi wanapambana kwa lengo la kujipatia kipato, na tunashukuru Mungu, gharama za wachezaji wetu zinazidi kupanda, na wote muendelee kujituma hivyo hivyo ili thamani yao ikue. Leo hii bilioni 8.9 Clement Mzize auzwe Kutoka B2, goli mbili za leo nafikiri thamani yake bei gani?
kutoka B2.
Wale watoto Madagascar walikuwa.